Now, this morning I want us to discuss something, ndugu yangu, ya kwamba what is wrong with couples doing business together, ya kwamba huyu ni mtu wako, lazima mfanye biashara na yeye, manake si mnalala kitanda kimoja jamani, mnashare kila kitu pamoja. Lakini apparently a majority of the men out here wanasema ya kwamba hatuwezi kufanya biashara na mama watoto mimi, kwa sababu unaweza kufanya biashara na yeye ukafunguka ukafunguka ukafunguka, alafu mwishowe anakuja anakutoka. And I was like, no, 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 I mean seriously, huu ni mtu wako, munalala naye kitanda kimoja, mumeoana na yeye, mbona msifanye vitu pamoja pamoja as a couple? Lakini wanaume wengi hapa nje wanasema kwamba no. In fact mpaka wengine wanasema kwamba mimi siwezi kufungua account na mtu wa kwangu. Kwa nini ajue mambo ya finances za kwangu? Hizo ni vitu zangu ambazo najifichia mwenyewe, na ndio maana nataka tubonge this morning ya kwamba unaweka vitu wazi wazi kwa mtu wako. Mnaweza kufungua joint account na mtu wako. Can you open up a business na mtu wako? Kwa sababu I think ya kwamba wakati ambapo kuna huyu mtu wako, you need to grow together, lazima muende pamoja. Unaweza kufungua biashara na mama za munda.
Mimi ni kuambie hivi ndugu yangu, nitakujibu kulingana pia na mawazo ya rafiki yangu mmoja ambaye anakuanga ni shabiki shakiki wa Arsenali na pia anapenda kubeti, unaelewa? Lakini yeye akiwa shabiki wa Arsenali na kupenda kubeti, wakati anabeti gemu ya Arsenali huwa haibeti, haekelei kwa gemu ya Arsenali. Nikaja nikamuuliza mbona huwa hubeti na gemu ya Arsenali? Akaniambia, "I don't mix business with pleasure."
Oh.
Yes. Ndio huku sasa, huku pia kwa ndoa ndio nakwambia mixing business na pleasure.
Hapana.
Unajua huku kwengine ni familia, ni mambo ya kifamili, ni mambo ya raha, ni nini nini. Ukichanganya na biashara, yani chances za kwamba kuporomoka zipo so high.
Ah, no, hapana. Huyu ni mtu
Nitakueleza, si ndio nakueleza mimi. Naomba pia mimi unisikize. Nimekusikiza. Yani unajua utakuwa ni ile design ya kwamba ni mama watoto na wewe. Anaelewa inside out whatever, sasa hustle yenu inaendaje, biashara kunaendaje, everything. So in case of anything, anaweza kuambia tu kwetu tunafaa tupeleke tujenge mabati hivi na hivi. Naambie ni kubaya, biashara ipo vizuri, relax. Lakini yeye anaielewa kwa sababu nafanya na yeye. Anajua save, anajua ai business ilileta 10 20,000 last month. Halafu hapa nakuomba tu 5K nunulie mabati wazazi wangu, kwa sababu wewe umefikiria ile 20 tuiweke, tutafanya kitu chengine. Yeye anakuta so itakuwa na mvurugano, msukamano katika decision making pia nyingi mtazipata mnazifanya na pillow talk ambao they are not good, they will favor her to some extent. Yeye ndo atakuwa executive CEO. Wewe kama mwanaume, kama unafanya na bibi yako, utajipata maswala mengi ya kibiashara unayafanya kwa minajili ya mahaba. Kwa mfano, umeanzisha biashara ya hoteli pale ama ni kilabu, unajua pale mama umemweka kama manager, unajua hata watu wakija wateja wengine wataanza kurusha mistari, utaanza kuleta hisia kwa sababu umemix pale. Lakini mama mwacha afanye mambo yake, msimuone na wewe uko huko. Hata ukiweka mtu mwingine ambaye unafanya naye labda ni mwanamke, akitongozwa huna maumivu. Lakini sasa wewe uko pale biasharani, uko hotelini, ya hoteli ndogo, mama umemweka pale pale ndio manager ama pia bado ni waiter, wa makastoma waanza kumchokoza, inakuwa ni mbaya, inakuwa chuchuchuchu, biashara haiendi, mnatukana makastoma. So mixing business with relationship ama with pleasure will make you fail. Mimi nitainsist hapo, never ever usichanganye biashara na mapenzi.
Hapana bwana.
Don't mix business with love.
By the way, huyu ni mtu wako.
Usiwahi.
You need to grow together na mtu wako.
I know. I know. Yes.
Ndugu yangu, there is no better person ambaye unaweza kufanya, maanake anakuelewa vizuri.
Wacha akuwe advisor na wewe umadvise pia biashara yake. Lakini hati nyote mko kwa biashara ya kuuza nguo, nyote mnafata mizigo wapi, mmefungua nini pale, takuja kusana, maana pale ni biashara na mapenzi, maana decision nyingi zitafanywa kwa misingi ya love ambao sasa atakuwa anakuweka wewe kama mwanaume uko unamwelewa rais.
Why not? Why not? Why not? Na kwanza huyu hawezi taka ufail kwa sababu anajua kwamba it's for the benefit of you two.
Most businesses mara nyingi hazikui bwana na bibi nyingi zenye ambazo zimekuwa hivyo ni kidogo zenye zina triumph.
Lakini zile ambazo zinachanganywa ati ni bwana na bibi, they don't. Hata ukisikia kama ulifuatilia impeachment ya former deputy president Gachagua, alikuwa akitaja zile kampuni, anasemaje? "It is owned by my wife." "It is owned by my son." Hakuna yeye anakuambia "It's me and my wife, we have by my wife", lakini yeye ni kama supporter, kama advisor, kama tu kishareholder fulani tu kidogo tu. Yes, don't mix business with love.
With Play. Okay, with love, eh?
Ama with pleasure, it could be pia bado, cause love na pleasure is the same thing.
Hebu come tubonge. Hebu come tubonge. Huyo mtu wako mnaweza kufanya vitu pamoja. Huyo mtu wako mnaweza kufungua naye joint account. 0719012700. Anaitwa Omwesh 254, anasema jamani, kama unajipenda just do business alone. The moment you bring your mama inside utaanguka vibaya. Usiwahi changanya biashara na mapenzi. Hapana, jaribu jamani, utaanguka. Hello, good morning.
Morning.
Yes sir.
Ai, salimia Bwizi.
Umesalimika sana. Nani huyo ako safarini?
Hey bro, leo umeongea point.
Asante. Kidogo uko safarini, naona hatupatani vizuri, lakini tunashukuru kwa maoni yako.
Asante sana, tuko mbele pamoja. Hello, good morning.
Yes, ZullyNaShugaboy.
Yes sir.
Dominic Bosire hapa kutoka Nakuru.
Karibu sana Dominic Bosire.
Mimi nasema hivi, Sugar Boy ako right. Hatuwezi changanya bwana, kila mtu afanye biashara yake, basi nimfungulie zake afanye kivyake na mimi nifanye zangu.
It's better that way. Afadhali umfungulie yake kivyake, wewe ukuwe tu financer na mshauri. Tuko mbele pamoja, Dominic Bosire.
Hello, good morning.
Hello.
Yes sir.
Hello, good morning, Sugar Boy.
Yes sir. Good morning.
Kila mtu iko independent.
Kila mtu ako independent.
Chako, chako ni chako, changu ni changu.
He?
Tuko mbele pamoja.
Asante. Asante sana. Mama Wangare, good morning.
Morning.
Yes mama, karibu sana mama.
Unajua nini? Hii maisha ya contract ni ngumu. Oh, acha nikwambie. Unapanga na mwenzako leo vizuri, mnatoa pesa vizuri, tufanyie biashara hii. Kesho hii kimeumana, amekutoka. Wacha tu mtu afanye nini miradi za kwake.
Asante.
We?
Asante. Unajua pia hapo kuongezea tu Mama Wangarike amesema. Do you know, unajua sasa huyu kama ni mtu wako. Yeye labda ameboronga, mmeweka pesa kabisa pamoja, ameboronga. Hauwezi kumpeleka hapo, ukipeleka polisi unaambiwa mambo ya familia. Lakini kama ni biashara, kama ni mimi na wewe tunafanya biashara pamoja Zully, I can sue you, I can take you to court.
Very true.
Tuongee pale na tuambie utamlipaje. Lakini nikienda na mama labda ndio ati nimesema mama amefanya hiki na hiki.
Hauwezi mdai pia mtu wako.
Hii ni mambo ya familia sasa.
Chunguli. Hello, good morning. Hello, good morning.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Nipatie ndugu yangu Sugar Boy, nataka nimpatie mfano ulio hai. Sugar Boy.
Nipatie mfano ulio hai mzee Chunguli mwenyewe.
Nakufikisha Diani kwa stage pale Corner Beach. Unapaona vizuri?
Napaona.
Unaona ukisimama unaangalia Naivas iko upande mkono wa kulia kama unaenda Msambweni, Naivas iko mkono wa kulia.
Iko kwa mkono wa kulia.
Alafu mkono wa kushoto, mkono wa kushoto kuna hii Travelers jumba liko pale. Kulikuwa na hardware ilikuwa pale naikumbuka vizuri kabisa, ilikuwa inaitwa Mombasa ndogo. Naitaja kwa maana yake sasa haifanyi kazi. Bwana alikuwa amekabidhi mke wake kila kitu, pesa zikiingia mke wake ndiye alikuwa control. Kuambia sekunde inayofuata. Jamaa aliamka asubuhi moja, mke aliosha akaunti. Hata tafadhali sabuni ya Omo unaweza angalia, unaweza aliosha. Mpaka tunapoongea saa hizi, Sugar Boy, Sugar Boy.
Ndio.
Tunapoongea saa hii hardware hakuna pale, mlango ulifungwa. Kwa hivyo najaribu kusema nini kwa ufupi? Hizi pesa hazina mwenyewe, hata aliyesaliti Yesu hakuzikula. Kwa hivyo watu, wewe shika business yako, heshima idumu kabisa, heshima idumu kabisa. Mapenzi na pesa ni vitu viwili tofauti.
Kabisa, kabisa. Asante sana mzee Chunguli. Patia paka mfano ulio hai.
Mapenzi na pesa
yani haziko kwa WhatsApp group moja.
Kabisa. Na anasema Hiyo hardware hapo ilirambwa kila kitu.
moja lazima left. Clean.
We.
Clean.
We.
Usiwahi ati wewe unasema mimi I'm running for presidency, running mate is my wife ama my husband. Kitakuramba. Usichanganye mapenzi Usichanganye mapenzi Don't mix love
na biashara. na biashara. with business.